Yes, asante sana na uchambuzi wetu mpenzi mtazamaji, tuanzie pale nchini Saudi Arabia ambapo tunaambia kwamba nchi za Kiarabu zimetoa wito wa kusitisha vita Lebanon pamoja na Gaza. Viongozi wamekusanyika nchini Saudi Arabia katika mkutano wa kilele wa nchi zaidi ya 50 za Kiarabu na Kiislamu. Wametoa wito wa kusitishwa mara moja mapigano katika ukanda wa Gaza pamoja na nchi ya Lebanoni. Viongozi wa Umoja wa Nchi za Kiarabu na wale waliopo katika jumuiya ya Kiislamu wamekusanyika siku ya jana katika mji mkuu wa Saudi Arabia, Riyadh, kujadili mzozo ambao unaendelea kupamba moto katika maeneo ya Mashariki ya Kati, ikiwa ni zaidi ya mwaka mmoja sasa Israeli ikipambana na wanamgambo wa Hamas huko Gaza na pia wale wa Hezbollah nchini Lebanoni. Akifungua mkutano huo, mtawala wa Saudi Arabia mwanamfalme Mohammed bin Salmani amesema jumuiya ya kimataifa inapaswa kukomesha kabisa mara moja vitendo vya Israeli huko Palestina pamoja na Lebanoni. Mfalme huyo wa Saudi Arabia amepinga vikali kabisa mauaji halaiki ambayo yanafanywa na Israeli dhidi ya Wapalestina ambao ni ndugu zetu, mauaji ambayo yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 46,000 na wengine wakijeruhiwa, wengi wao ikiwa ni wanawake pamoja na watoto, alisema Bin Salmani. Ikumbuke tu kwamba vita kati ya Israeli pamoja na Hamasi ambavyo vilianza Oktoba 7 mwaka wa jana tayari vimesababisha vifo vya zaidi ya watu 46,000 mpaka kufikia sasa. Mwanamfalme Bin Salmani ameendelea kusema kuwa Saudi Arabia inathibitisha uungwaji wake mkono kwa Palestina pamoja na Lebanoni ili kukabiliana na matokeo mabaya ya kibinadamu ambayo yanasababishwa na uvamizi ambao unaendelea wa Israeli. Pia mwanamfalme huyo amesisitiza kuwa Israeli inapaswa kuheshimu uhuru wa Irani na kuachana kabisa na mipango yoyote ya kuishambulia Teherani. Rasimu ya azimio la mkutano huo inasisitiza pia uungwaji mkono madhubuti wa haki za kitaifa pamoja na uhuru wa watu wa Palestina bila kusahau suluhisho la mataifa mawili. Hata hivyo, saa chache tu kabla ya hapo, waziri mpya wa mambo ya nje wa Israeli amesema kwa sasa ni mapema mno kufikia wazo la kuanzisha taifa la Palestina ambalo amelitaja kwamba litakuwa ni taifa la Hamasi. Waziri Mkuu wa Lebanoni Najibu Mikati amehutubia pia mkutano huo wa nchi za Kiarabu na Kiislamu ambao umefanyika katika mji wa Riyadh, na kwamba ameyataka mataifa kadhaa kutoingilia masuala yake ya ndani, huko akitolea wito jumuiya za kimataifa kuiunga mkono serikali yake na si makundi ambayo yanaendesha harakati zao nchini humo. Kwa hivyo basi, ninakuombeni kwa dhati kabisa kuiunga mkono serikali ya Lebanoni pamoja na taasisi zake huru za kikatiba pamoja na kifedha, na pia kuendelea kutuma misaada ya haraka ya kibinadamu, chakula pamoja na vifaa vya matibabu, amesisitiza Mikati. Mapema siku ya jana, Israeli ilisema kwamba imekuwa na maendeleo chanya katika juhudi za kumaliza mapigano nchini Lebanoni, lakini msemaji wa kundi la wanamgambo la Hezbollah amekanusha taarifa hiyo na kusema kwamba hawajapokea mapendekezo yoyote rasmi na kwamba wako tayari kuendesha vita vya muda mrefu ikiwa itahitajika. Na wakati mkutano huo ukiwa ukiendelea huko Saudi Arabia, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa mashambulizi ya Israeli yaliua zaidi ya watu 20 Lebanoni pale. Mashambulizi ya Israeli yaliua watu wasiopungua 23 wakiwemo watoto 7 katika kijiji cha Aslati kaskazini mwa mji wa Beiruti, Lebanoni, na katika maeneo ambayo yametengwa kaskazini katika ukanda huo. Mashambulizi hayo yamefanyika wakati ulimwengu ukitazama juu ya ishara za jinsi uchaguzi wa Marekani unavyoweza kuathiri vita baina ya Israeli pamoja na makundi ya Hamasi pamoja na Hezbollah. Na huko kaskazini mwa Gaza, mashambulizi ya Israeli dhidi ya wakazi ya watu ambao wamekimbia nyumba zao katika kambi za wakimbizi katika mji wa Jabalia yaliua takribani watu 17 wakiwemo wanawake 9. Mpenzi mtazamaji, hayo ni ya huko Mashariki ya Kati. Vita bado vinaendelea, hali ni mbaya. Saudi Arabia imeitisha mkutano huo kuweza kuangalia jinsi gani ya kusitisha mapigano mabaya ambayo yanaendelea kati ya Israeli pamoja na Lebanoni. Twende tukaangalie pia ambayo yanaendelea kule Urusi na Ukraine, na penyewe hali sio shwari, ambapo tunaambiwa kwamba vikosi vya Ukraine vinakabiliana na askari takriban 50,000 wa Urusi. Vikosi vya Ukraine vimo katika makubaliano au makabiliano makali kabisa na wanajeshi wapatao 50,000 wa Urusi katika mkoa wa Kursk. Hayo ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa siku ya jana Jumatatu na rais wa Ukraine Zelensky. Rais huyo ameongeza kuwa Ukraine itaimarisha vikali safu yake katika maeneo ya Pokrovsk pamoja na Kurakhove mashariki ambapo mapigano yamepamba moto. Kwingineko, watu wasiopungua 7 wamejeruhiwa katika mashambulizi ya makombora ya Urusi katika mji wa Kryvyi Rih kusini mashariki mwa Ukraine. Mji huo ndio ambapo anatokea rais huyo. Kiongozi huyo amesema Urusi inatafuta kuendeleza vita vya kila mashambulio, inaashiria kuwa Moscow haiko tayari kuwa na suluhisho za kidiplomasia. Zelensky amerejea wito wake wa kupatiwa silaha zaidi ili kuitetea nchi yake dhidi ya mashambulizi hayo ya Urusi. Na mpenzi mtazamaji, basi tuangalie kidogo mambo ya siasa jinsi inavyokwenda, na moja kwa moja tuende mpaka pale Japani ambapo tunaambiwa wabunge wa Japani wamempigia kura Ishiba kuendelea na waziri mkuu. Wabunge nchini Japani wamempigia kura Shigeru Ishiba kuendelea na wadhifa wa waziri mkuu licha ya kuongoza muungano wake tawala katika matokeo mabaya zaidi ya uchaguzi mkuu ndani ya miaka 15. Wabunge wamemteua Ishiba kuwa waziri mkuu wa serikali ya wachache, hatua ambayo imemweka katika hali ya msukosuko ya kisiasa au kuhitaji maelewano zaidi ili kupitisha mswada mipya. Ishiba aliye na umri wa miaka 67 na waziri wa zamani wa ulinzi aliingia madarakani wiki 6 zilizopita na kufanya uchaguzi wa mapema kabisa mnamo Oktoba 27. Alikuwa na matumaini ya uungwaji mkono mkubwa kama kiongozi wa chama cha kifahidhina cha Liberal Democrat. Ishiba aliingia madarakani kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na Fumio Kishida aliyeng'atuka kufuatia kashfa ya ufisadi nchini humo. Na tunaambiwa pia waziri mkuu wa Mauritius amekubali kushindwa vibaya katika uchaguzi. Waziri mkuu wa Mauritius amekubali kwamba muungano wake wa Alliance Lepep anakwambia umepoteza vibaya kufuatia uchaguzi wake wa bunge uliofanyika siku ya Jumapili. Watu wameamua kuchagua time nyingine, waziri mkuu huyo aliwaambia waandishi wa habari siku ya jana Jumatatu. Pia alikuwa akitafuta muhula wa pili wa miaka 5, lakini wanasema mpinzani wake mkuu Navin, kiongozi wa muungano wa Alliance of Change, anaonekana kuwa ni kiongozi ajaye wa visiwa hivyo vya bahari ya Hindi. Mauritius inajulikana kama ni mojawapo ya nchi zenye demokrasia thabiti zaidi katika bara la Afrika, lakini uchaguzi huu umetiwa doa pamoja na kashfa ya kurekodi mawasiliano ya watu wenye simu pamoja na rekodi ambazo zimevuja za watu maarufu zilizowekwa katika mitandao ya kijamii. Kwa mujibu, serikali imepiga marufuku mitandao ya kijamii hadi baada ya uchaguzi, ingawa hii imesababisha vilio pamoja na uamuzi huo kutenguliwa ndani ya saa 24. Matokeo ya mwisho bado hayajatolewa, lakini chama cha Lang Mhoni kinaonekana kimeshinda. Lakini tuheshimu chaguo hili na tunaitakia nchi pamoja na wananchi mafanikio mema, alisema kiongozi huyo. Wanasema uchaguzi huo ulikuja baada ya makubaliano ya kihistoria ambapo Uingereza ilisalimisha kabisa mamlaka juu ya visiwa hivyo vya Mauritius.